Hii nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wizarani. Niko na timu yetu, naona DPP wangu pale alivyojitambulisha alisahau kusema yeye ndio mwenyekiti wa Tender Board. Sio vizuri. Lakini cha msingi ni kwamba tunashukuru mmekuja kutufanyia mafunzo haya, ni muhimu, tunayahitaji sana. Hasa mimi ninayopitisha nini hizi contract, naelewa kweli umuhimu wa haya mafunzo, maana kila siku tunabishana. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kuja kuwafundisha. Nimeona hapa kuna element moja ya contract management. Sasa hapa ningewashauri, ningetoa rai kwa ndugu zangu, manake sekta zile zinazoleta contract wanasema mwenye mamlaka ya contract management ni mkuu wa kitengo cha sheria. Ukienda sheria anakuambia yuko ugavi. Kwa hiyo nilifurahi sana leo mnge seek clarification, mkapata uelewa, ili tukiondoka hapa tuwe na nini, maelezo ya pamoja next time tunakuja kukutana hapa. Na vile vile yatatusaidia kutupunguzia audit kweli, manake masuala yamekuwa mengi sana kwenye, tunapata matatizo sana kwenye nini, eneo hili tunapata matatizo sana, lakini ndio hivyo, bado tuko kwenye learning curve, wote tutaelewa tu mwisho wa siku.
Na sheria ya ununuzi wa umma, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo ndio ambao sheria imewatamka kwamba wanastahili kuteuliwa kuwa wajumbe wa bodi za zabuni. Sasa unakuta mtu anateuliwa, anaingia kwenye bodi ya zabuni, hajui chochote kinachohusu taratibu za ununuzi wa umma. Lakini ukienda kwenye sheria hiyo hiyo ya ununuzi wa umma imezipa bodi za zabuni mamlaka makubwa ya kufanya maamuzi yanayohusu ununuzi wa umma. Sasa unakuta mtu umepewa mamlaka ambayo we mwenyewe huijui, lakini taratibu zinapokuja wewe, maadamu hapa akishaandaa zile ripoti anakuelekeza hata pa kusaini. Yaani hujui taratibu zako, yaani hujui mamlaka ulionayo katika ule mchakato. Kwa hiyo tukadhani kwamba ni vizuri wote tuelewe kwamba kama ikitokea nikateuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya zabuni, natakiwa nifanye nini? Je, nitakapoteuliwa kwenda kwenye kamati ya tathmini, evaluation committee, wajibu wangu ni nini? Na and what are the consequences? Nisipotimiza wajibu wangu ni nini kitakalotokea? Yote haya ni lazima tuyafahamu. Lakini pia kama mnavyojua, taratibu hizi za ununuzi zimekuwa zikiwaletea shida sana viongozi wetu. Wote mnafahamu. Unakuta mambo hayaendi, vitu havinunuliwi kwa wakati, au specifications zinakuwa zimekosewa, lakini wenye mamlaka wanapotaka kuchukua hatua unakuta zinachukuliwa hatua kwa wale wakubwa. Kumbe kama haya mambo tungeyaelewa wote hapa kwa pamoja, tungesaidia kurekebisha kabla hata wakubwa zetu hawajafanya nini, hawajapata matatizo ya uwajibikaji, kuwajibika au vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana kama wakuu wa idara na vitengo kuhakikisha kwamba taratibu za manunuzi lakini pia na thamani ya fedha katika michakato ya manunuzi inapatikana. Si lengo la serikali wala si lengo la wizara kupata bidhaa na huduma kwa fedha ambayo haistahili thamani halisi.